Serikali ya Tanzania imethibitisha kupokea rasmi taarifa kutoka serikali ya Marekani kuhusu uamuzi wa kuiweka Tanzania katika orodha ya nchi ambayo raia wake watatakiwa kuweka dhamana ya visa kabla ya kuingia nchini humo kwa madhumuni ya biashara au madhumuni ya utalii, ambapo masharti hayo mapya yanatarajiwa kuanza kutumika rasmi kuanzia Oktoba 23, 2025. Hii inamaanisha kuanza Oktoba 23, Watanzania na raia wa mataifa mengine kadha wanaomba visa za B1 biashara na B2 utalii watatakiwa kuweka dhamana bondi ya kuanzia USD dola 5,000 sawasawa na shilingi milioni 12 hadi USD dola 15,000 sawa na shilingi milioni 36 ili upewe fursa kuingia Marekani na hivyo kuifanya Tanzania kuingia kwenye orodha ya nchi za Afrika zilizoweka masharti zikiwemo Malawi, Zambia, Gambia, Mali na Mauritania. Uamuzi huo umefikiwa kufuatia utafiti uliofanywa na Wizara ya Mambo ya Ndani Marekani mwaka 2024 ambapo ulizitaja nchi kadha kuwa na idadi kubwa ya watu ambao wakiingia Marekani wanapitiliza muda wa kukaa na wengine hufikia hatua za kuzamia na kubakia Marekani licha ya visa zao kuisha, ambapo kwa masharti haya mapya wale wataorudi nchini mwao ndani ya muda sahihi watarudishiwa fedha zao wakirudi kwenye nchi zao, lakini wale watakaozidisha muda wa kukaa Marekani au kukiuka kanuni zozote za visa, pesa zao walizoweka dhamana hazitorudishwa. Watu ambao watapewa visa chini ya masharti ya mapya watakuwa wakiingia Marekani kwa kuondoka kupitia airport maalum ikiwemo Boston Logan International Airport, John Kennedy International Airport JFK na Washington Dulles International IAS, lengo likiwa ni kuweka urahisi wa ufuatiliaji na utekelezwaji wa masharti mapya. Hii ni Gift Online TV, endelea kusubscribe, kushare, kulike na kucomment ili upate taarifa sahihi kwa wakati ulio sahihi.